Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ayuha al-ikhwatu al-muslimun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Katika wiki iliyopita tulikutana katika kipindi hichi cha Ijue Taaluma ya Hija, lakini alhamdulillah kwa muraja mdogo, katika wiki iliyopita tulizungumzia nini maana ya Uislamu, na tukasema Uislamu ni kujisalimisha, kujinyenyekeza na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata kikamilifu yale yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam kutoka kwa Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Uislamu, tukasema kwamba Uislamu umetuamrisha tutekeleze ibada, na tukasema msingi wa ibada zote ili zikamilike kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu, lazima tujifundishe au tujielimishe swala zima la tahara, kwa sababu hasa katika ibada nzima ya sala Mtume Muhammad sallam amesema katika maneno yake, miftahu salati at-tahara, kwamba ufunguo wa sala ni tahara. Na katika kipindi chetu hichi tumeamua kuelekezana haya masala kwa sababu kama kipindi chetu kinavyoelekeza kwamba ijue taaluma ya hija, kwa masikitiko makubwa watu wengi tunakwenda kutekeleza ibada ya hija, kama tulivyosema katika kipindi chetu kilichopita kwamba watu wanaona hija ni zile siku za kwenda Mina, Arafa, Muzdalifa, wakaacha mambo mengi ambayo ndani yake yanawapatia fadhila na yanakamilisha ile haji mabrur. Kuna ibada mbalimbali ambazo zimo katika Uislamu na tumehimizwa kufanya, lakini watu kwa sababu ya akili yao inawapeleka kwenda kufanya hija, wao wanaangalia hija tu, wanasahau mambo mbalimbali ambayo yatawapelekea wao kama wao kuweza kuvuna ghanima mbalimbali zilizokuwemo katika Uislamu. Na hii ndio inapelekea ibada zetu hizi watu wanarudi katika ibada za hija hali ya kuwa muendelezo wao sio mzuri katika utaratibu wa ibada ya hija. Katika kipindi chetu kilichopita tukasema kwamba moja katika jambo muhimu ni jambo la tahara, na tukachambua kwa mukhtasar nini tahara kilugha, nini tahara kisheria. Tulisema tahara kilugha ni usafi, ni kujisafisha, ni kujinadhifisha. Na tukasema usafi kwa maana ya kilugha unaweza ukachukulia kitu chochote kwamba unajisafisha, unasafisha nyumba, hiyo itakuwa ni kilugha. Lakini tulipokuja tukasema kisheria, wanawazuoni wanatuambia kwamba an-najasa at-taharatu shar'a rafu'ul hadas wa izalatu najas au izalatu najas, ni kuondoa hadath au kuondosha najas. Hasa hivi vitu lazima katika Uislamu tufundishane, tuelekezane, ili mtu anapoingia katika ibada ajue amefanya tahara kiasi gani na ameikamilisha vipi tahara yake. Na tukasema kwamba tahara ziko aina mbili. Tukasema kuna ile tahara tu ya ndani ambayo tumeielezea kwa mukhtasar Kwamba ni kujisafisha mtu moyo wake kutokana na maasi, kutokana na madhambi na kujiepusha yale yote ambayo Subhanahu wa Ta'ala ametukataza: kusengenyana, kufitinishana, kusema uongo. Haya ndiyo madhambi ambayo yanaichafua mioyo yetu. Na wanazuoni wametueleza kwamba yapo madirisha ambayo tukiyafunga tutakuwa tumejiepusha na kuichafua tahara ya mioyo yetu, lakini kwa kuyawachia wazi madirisha hayo ndio tumepata athari ya kwamba hatuna ile tahara ya kalbi. Na madirisha hayo wamesema wanazuoni ni masikio, ndimi zetu pamoja na midomo. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni sana kuyafunga madirisha haya, kuyaepusha na kupokea vile vitu ambavyo vitapelekea kuichafua tahara ya moyo wetu. Lakini tahara ya pili tukasema ni ile tahara ya nje, ambayo hii ndio tahara tuliyokusudia kuelekezana na kufahamishana ili kuweza kupata utekelezaji sahihi wa ibada zetu. Tunaposema rafu'ul hadath wa izalatu najas, tunakusudia nini? Hapa tunakusudia kuondosha vile vitu ambavyo huwezi kutekeleza ibada, huwezi kukamilisha ibada yako bila kuondosha hivi vitu. Kwa sababu ukisoma aina za najas, tunaambiwa katika sheria kuna najas ndogo na najis kubwa. Ipi najisi ndogo? Najisi ndogo katika sheria ni ile kula ma aujaba alwudhui, ni lile jambo ambalo Muislamu hawezi kutekeleza hasa ibada yake ya sala, jambo ambalo likimpata linamfanya yeye asiweze kutekeleza ibada yake hasa ya sala, kutufu, kusoma Qur'ani. Mambo haya yakimpata mtu huyu inamzuia yeye kuweza kutekeleza ibada hasa hiyo ya sala na kutufu, kusoma Qur'ani. Na hii ndo wanazuoni wakasema ni ile kullu ma aujaba alwudhu, ni kila kile kitu ambacho kikutokea unalazimishwa wewe kwenda kutia udhu. Mfano akatuambia wanazuoni, mfano mtu katokwa na upepo. Mtu akitokwa na upepo basi mtu huyu kisheria hawezi kutekeleza ibada ya sala, hawezi kutufu Alkaaba mpaka ende akachukue udhu. Lakini ukija kwa maana nyingine, najisi kubwa ni ile najisi ambayo kullu ma aujaba alghuslu, ni kila najisi ambayo ikimpata Muislamu inamlazimika yeye akakoge kwa mujibu wa taratibu na mafundisho na sheria zilizokuja katika Uislamu kama alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mambo hayo yametajwa katika sheria, kama mtu kuwa na janaba, kama mtu kuwa na hedhi, wanaoingia katika hedhi, kama mtu kupata nifasi, hata mauti nayo inaingia, kwamba mtu akifa lazima akoshwe kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu. Lakini katika usafi huu Uislamu umeelekeza hasa katika masala ya kukoga. Lazima mtu anapotaka kutekeleza ibada yake ahakikishe kiwiliwili chake kiko safi, ahakikishe nguo zake ziko safi, na ahakikishe ile sehemu ambayo anatekeleza ibada yake pia nayo ahakikishe iko safi kwa ajili ya kusimamia na kukamilisha ibada yake kama tulivyoelekezwa katika sheria za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kipindi chetu kinakwenda muda mdogo sana, kabla ya kuchambua wasaili alghusl, vitu ambavyo vinapelekea au vitu vinavyotusaidia sisi kujitoharisha, tuangalie umuhimu wa kujitoharisha. Kwa nini tunajitoharisha? Kwanza, kwa mujibu wa Uislamu, kujitoharisha, huwezi kutekeleza ibada ya sala bila ya tohara. Huu ndio umuhimu namba moja. Sala ya Muislamu haiwezi kukamilika bila ya mtu kuijua tohara yake au kujitoharisha. Kwa hiyo tunapata kuona umuhimu wa kwanza kwamba kutimia kwa sala Kukamilika kwa tohara ndio kutimia na kukamilika kwa swala ya mwanadamu. Lakini kutia udhu, yani kujitoharisha hasa katika tendo la kutia udhu ni nuru. Mtume Muhammad sallam amesema siku ya Kiyama yeye atawajua umati wake kwa sababu ya kutia udhu, kwa sababu tuko wengi, huwezi kumjua kila mtu, lakini anasema yati ummati yauma alqiyama ghurra muhajjilina, watakuja umati wangu siku ya Kiyama wanang'ara min athari alwudhui, kwa sababu ya athari ya kujitia udhu. Kwa hiyo tunapojitia udhu au tunapojitoharisha, miongoni mwa umuhimu tunapata nuru ambayo itakuwa ni kielelezo kikubwa cha kutujua sisi Mtume Muhammad yauma alqiyama kwamba ni miongoni mwa umati wake. Lakini miongoni mwa umuhimu wa kutia udhu ambao sisi tunajifundisha au tunaelekezana umuhimu wake, kwamba mwanadamu anapata kusamehewa madhambi yake na anapata kufutiwa madhambi, anapata kunyanyuliwa daraja yake. Mtume Muhammad sallallahu amesema katika maneno yake, man tawaddaa thumma ata fil masjid, mwenye kujitia udhu halafu akaelekea msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anampa malipo mawili. Jambo la kwanza, anamfutia madhambi yake kila ile hatua anonyanyua mguu kuelekea msikitini, sharti ametia udhu nyumbani kwake. Sio ukaja ukasema kwamba unatoka nyumbani unakwenda kutia udhu msikitini utapata, lakini ile aliyoizungumza Bwana Mtume, sharti la kwanza mtu atie udhu nyumbani kwake, basi kila hatua anayonyanyua kuelekea msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake na anamnyanyua daraja. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa umuhimu na fadhila za kutia udhu. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu kipindi chetu ni kipindi endelevu na muda wetu ni muda mfupi, na ni vizuri kusomeshana taratibu taratibu ili tupate kuulizana maswali, ili tupate kufahamu zaidi na kile ambacho tumekusudia katika kipindi chetu hichi, basi Waislamu wafaidike nacho na waweze kutekeleza ibada kwa ukamilifu na kwa usahihi kwa mujibu wa mafundisho na maelekezo ya Mtume Muhammad sallam. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni msiache kufuatiliza mwendelezo wa kipindi chetu hichi cha Zijue Taaluma za Hija. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.